Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika ukumbi wa Kiislamu ukiletewa nami Abdurazak Ingutia. Mada yetu ya leo ni mauti, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa kila nafsi lazima itaonja mauti. Hivyo basi ningependa tupate fursa ya kujua jinsi ya kuifikia mauti katika kuwa na mwisho mwema. Lakini kwanza tusikize kaswida. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, enyi mlioamini, ogopeni siku ambayo mtakutana na Mola wenu, kwa sababu siku hiyo ni siku ambayo nafsi zitakuwa ni zenye kutekelezewa haki katika kile ambacho zitakuwa zimechuma, na hakuna atakayedhulumiwa. Mada yetu nilivyokutajia hapo awali ni mauti, na Sheikh Mudadhir Umar yuko tayari kutuelimisha. Usiende mbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah hamdan kathiran tayyiba wa bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. يقول الله تبارك وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أحبة الكرام, leo tunazungumzia mada ambayo kwamba itampata kila kiumbe kilichoumbwa na Allah tabaraka wa taala, nayo ni safari isiyoepukika maadamu umeshazaliwa ukawa juu ya mgongo wa ardhi, naye ni mada ya umauti. Umauti huu hauchagui wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni mwanachuoni, au wewe ni profesa, au wewe ni maskini, au wewe ni yatima, au wewe ni mtu mashuhuri ambao kwamba wewe ni famous katika dunia hii. Haichagui. Allah anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ogopeni siku ambao kwamba mtarejea nyote kabisa kwa muumba wenu ambao kwamba ni Allah, kisha itekelezewe kila nafsi yale yaliyochumwa na nafsi ile, na wao hawatodhulumiwa na Mwenyezi Mungu wala hawatopotezewa kitu chochote. Allah tabaraka wa taala anasema wattaqu, ogopeni nyie wanadamu na majini, maana nyie ndiye wenye kuhukumiwa hukumu mbili, hukumu ya kuingia peponi au ya kuingia motoni. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ogopeni nyie, yauman turjauna, siku ambayo kwamba mtarejea ila Allahi, kwa Allah tabaraka wa taala, ila hali hamna mavazi yoyote. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha itatekelezewa kila nafsi ma kasabati, ile iliyokichuma nafsi ile, wa hum la yudhlamun, na wao hawatodhulumiwa. Ndugu zangu vipenzi, watazamaji na wasikilizaji, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Hii ni safari itakayempata kila mmoja katika sisi. Ndio kabla sijaingia kuichambua aya hii, ndio ule mshairi katika maneno ya hikma anatuambia, kam min ma'rufin fi dunya majhulu fi sama, majhulu fi sama, wa kam min majhuli fil ardi ma'rufu fi sama. Ni watu wangapi ambao kwamba katika mgongo wa ardhi hii hawafahamiki, lakini matendo yao ni yenye kuridhika mbele ya Mwenyezi Mungu, wanajulikana mbinguni, Allah anawatangaza. Na ni watu wangapi ambao kwamba wao ni famous katika ardhi hii, lakini mbinguni wao ni unknown. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuiogope siku ambao kwamba tutarejea mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Maana yake maadamu umeshazaliwa, maadamu uko hai, maadamu natembea katika ardhi hii, maadamu umechanganyikana na watu wengine, maadamu viumbe vingine vinaendelea kuzalika, hivyo hivyo ndivyo kila nafsi inavyoondoka katika mgongo wa ardhi. Ndio Imamu Saidina Ali karramallahu wajha, maneno ambayo kwamba amenukuliwa na al-Imamu Ahmad Shauki, anasema laysa al-gharibu ghariba ash-shami wal-yamani innal ghariba gharibu al-lahadi wal-kafani innal ghariba lahu haqqun li ghurbatihi ala al-muqimina fil awtani was-sakani la tunhiranna ghariban hala ghurbatihi ad-dahru yanharuhu bizilli wal-mihani safari ba'idun wa zadi lan yuballighani wa quwwati bautati wal mautu yatlibuni. Asema waliyabqaya adh-dhunubi lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Anasema tamurru sa'atu ayami bila nadami wala bukain wala khawfin wala hazani. Anasema Allah tabaraka wa taala, haya yote ni jinsi gani mwanadamu ajiandae kwa yale ambao kwamba yatakayempata baada ya uhai wake. Anasema wattaqu, tutakuja kutafsiri maneno haya Imam Ali ibn Abi Talib. Ndio hapa anasema wattaqu yawman, ogopeni siku, turjauna, mtakayerudi nyote, binadamu, wanyama na vitu mbalimbali, wadudu, ndege, lakini hivyo vingine vina bahati. Sisi tunavicheka, tunaviona ni vitu dhalili, lakini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ataviambia kunu turaban, kuweni mchanga. Sasa itabaki vyenye kuhukumiwa ni viumbe viwili, ni binadamu na majini, ndio watakayeweza kusimama katika uwanja kufanyiwa hesabu, uwanja ambao kwamba miqdaruhu 50,000 sana, watu watasimama kiasi cha miaka 50,000 kukifanyiwa hesabu. Jua limeshuka kiwango cha shibri, ardhi imekuwa ni ya shaba, watu hawana mavazi ya aina yoyote, wako uchi watu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya siku hiyo kufika ndio anamkumbusha mwanadamu, wattaqu, iogopeni. Tuogope nini? Yauman turjauna fihi ila Allah, siku ambayo kwamba mtarudishwa mbele ya Allah. Hapo sote tumerudi, hajulikani mfalme ni nani, maskini ni nani, kama vile watu wakilazwa ndani ya kaburi, ule mchanga ukishafunika, hauwezi ukajua kaburi hii ni ya mfalme, hauwezi ukajua kaburi hii ni ya maskini, hauwezi ukajua kaburi hii ni ya mjane, hauwezi ukajua kaburi hii ni ya yatima.
Ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha tuogope siku hiyo. Kwa hiyo wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba nyote mtarudishwa mbele ya Allah. Tena kurudishwa huko si kurudishwa kama vile tulivyopatikana duniani tukazaliwa bila mavazi, kisha wazazi wetu wakafanya juhudi ima kwa njia ya halali au kwa njia ya haramu, wakatupatia mavazi yale tukavaa, tukajistiri nyuchi zetu. Siku ya Kiyama hakuna stara, watu wote watakuwa hawana nguo, wako uchi wa unyama kama vile walivyozaliwa na mama zao. Bi Aisha amuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, haitokuwa aibu? Siku moja Mtume anafundisha maswahaba akiwasomea yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja. Mtume alipofika aya hii katika surati Naba, wakaona analia sana, uso wake ukageuka kawa mwekundu. Mtume akaulizwa na Muadh bin Jabal, ewe ya Rasulullah, kwa nini tume yenu imetafsiri vizuri, lakini umefika katika aya hii umelia mpaka rangi ya uso imebadilika? Akasema, ewe Muadhi, umeniuliza sala ngumu sana, tena ni zito na ni sala muhimu sana. Ni siku ambayo kwamba umma wangu atafufuliwa katika makundi 12. Makundi haya 12, kila kundi liko kwenye sampuli yake. Kuna wengine watakuwa na sura za nguruwe weusi, na kuna wengine watakuwa wanatembelea matumbo yao kama nyoka, na kuna wengine watakuwa kama vile punda, na kuna wengine itakuwa sampuli na sampuli, na kuna wengine watakuwa na ng'aa nyuso zao na viungo vyao. Hao sina wasiwasi nao, lakini nawasikitikia ni haya makundi mengine watakayekuja kwenye sampuli za ajabu. Kwa hiyo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ndio Al-Imam Ali karramallahu wajha akawa yuaimba mashairi kama haya akisema, laysa al-gharibu ghariba ash-shami wal-yamani, haiti mgeni yule aliyoenda katika miji ya Shami na Yemen au miji mbalimbali katika dunia hii. Innal ghariba gharibu al-lahdi wal-kafani, mgeni ni yule ambao kwamba ametoka katika umbu ya mama yake, katika kizazi amezaliwa, kisha anapeleka katika tumbo, anapeleka katika mwanandani. Safari ile inakuwa ni ndefu sana. Ndio anasema innal ghariba gharibu lahdi wal kafani, mgeni huyo ni mgeni ambao kwamba atavishwa sanda au avishwe suti au avishwe mavazi yoyote atakayekuwa mavazi, kisha anapelekwa na marafiki zake, anapelekwa katika lahadi, katika mwanandani. Akishafunika katika mwanandani, Imamu Ali akaendelea katika maneno yake anasema, innal ghariba lahu haqqun lighurbatihi ala almuqimina fil awtani wassakani. Anasema hakika mgeni siku zote akimtembelea mtu basi huwa ana haki za ugeni wake. Innal ghariba lahu haqqun lighurbatihi, mgeni akimtembelea mwenyeji ana haki za ugeni wake. Ala almuqimina fil awtani wassakani, ni haki kwa wale wenyeji wampatie sehemu ya malazi vizuri yenye usalama na vyenye kumburudisha yeye aweze kupata usingizi ulio wa raha. Lakini huyu sasa ni kitu gani kitakachomburudisha katika kaburi yake? Ni amali yake aliyoifanya. Alikuwa na swali swala tano, alikuwa anafunga mwezi wa Ramadhani, alikuwa akitoa sadaka, alikuwa akitoa zaka, alikuwa akijenga majumba ya Allah tabaraka wa taala, alikuwa akiimarisha watu waweze kupatana, alikuwa akiwasamehe waliomkosea, alikuwa akiunganisha undugu, alikuwa akiwathamini wazazi wake wawili. Ndio anakuambia innal ghariba gharibu lahdi wal kafani, innal ghariba lahu haqqun lighurbatihi ala almuqimina fil awtani wassakani. Ni kitu gani kitakachompa matulizo mazuri katika kaburi yake? Ni amali zake alizozifanya kabla yeye hajaondoka katika mgongo wa ardhi. Leo wanazuoni wanatuambia, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake lao akatangaza tu watu walioko kaburini, ni ofa gani mnatakiwa mpewe na Allah? Allah anatangaza mpewe ofa moja tu, Nyie mliolala katika makaburi, basi lile watakalotamani kupewa na Allah ni kurudishiwa uhai wao, waweze kurudi katika dunia, waweze kukava yale yote ambayo kwamba hawakuyafanya. Kama hakuswali aweze kuswali sana. Kama alibakisha na mabilioni ya pesa katika akaunti ambayo kwamba ilikuwa ni haki za maskini kupewa, aweze kuja kuzitoa, lakini ofa hiyo haipo. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kwa hiyo al-Imam Ali anasema la tunhiranna ghariban hala ghurbatihi, usimkemee mgeni katika hali ya ugeni wake. Ad-dahru yanharuhu bidhilli walmihani, hakika zama zinamtoshelezea yeye mwenyewe kumkemea kwa sababu yuko kwenye mazito ambao kwamba hawezi kujinasua nayo isipokuwa kwa yale aliyoyatanguliza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akituambia wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni nyie binadamu siku ambao kwamba mtarejea mbele ya muumba wenu Allah jalla jalalu aljabbar, ambao kwamba tauliza siku ya Kiyama, limanil mulku alyawm, limanil mulku alyawm, ufalme leo ni wa nani? Na hakuna chochote kitakachomjibu. Hakuna yeyote atakayeweza kutoka katika kaburi aseme sasa ufalme ni wetu sisi wote. Mwenyezi Mungu anajijibu mwenyewe, lillahi alwahidul qahhar, ufalme ni wa mmoja mwenye nguvu tena mtenzaji nguvu. Kisha akasema safari baidun wazadi lan yuballighani, safari yangu ni mbali sana, na zadi ile chakula cha safari au amali yangu niliyoibeba katika safari hii, lan yuballighani, hainifikishi pahali popote. Sikufunga, sikuswali, sikufanya lolote. Nilikuwa nikiambiwa na watu wema nifuate njia hii, mimi nikajiona ni jabari katika ardhi. Anasema safari baidun wazadi lan yuballighani wa quwwati bautati wal mautu yatlibuni, na nguvu zangu zimedhoofika, sina pawa tena, madaktari wamenizunguka na hawana uwezo wa kuokoa roho yangu iweze kurudi katika hali yake, isipokuwa mimi napapatika. Anasema waliyabaqaya dhunubi lastu alamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Waliyabaqaya dhunubi, na mimi na madhambi mengi sana ambayo kwamba yamebakia, la siyajui hata madhambi hayo. Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani, lakini Allah anayajua kwa uwazi na siri. Tamurru saatu ayami bila nadami, mimi alikuwa akipita masiku masaa, wala sina majuto ya aina yoyote, wala bukain, wala siwezi nikalia kwa dhambi niliyoifanya, wala khaufin, wala sina hofu yoyote, wala hazani, wala nilikuwa sihuzuniki. Ana alladhi aghliqu al-abwaba mujtahidan ala al-maasi wa ainu Allahi tanzuruni, mimi ni mja ambao kwamba nilikuwa nikifunga milango wakati nikimuasi Allah tabaraka wa taala, na mimi nikiona nimepata, kumbe mimi nimepatikana, ila hali macho ya Allah yananitazama mimi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuiogope siku ambayo kwamba tutarudi mbele yake hatuna mavazi yoyote. Allah tujalie katika wale wenye kusikia na wenye kufuata. Aqulu ma tasma'un, akhukum Abu Uwais. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tumepata fursa ya kuelimika kutokana na mada yetu ya leo ambayo ni mauti. Ningependa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kufikia mwisho mwema kesho akhira. Biidhnillahi Ta'ala tuingie katika kitengo cha madrasa ili tuelimike na kile ambacho watoto wamejifunza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Amina Hussein, nasomea katika Madrasatul Nurul Islam Bisil. Niko hapa mbele yenu kuwasomea Quran Suratun Najm. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.